Tuna tukio la taarifa ya kifo ambapo tarehe 20 mwezi wa 7 majira ya saa 9:30 katika maeneo ya Malabi, kata Mpela, manispaa na mkoa wa Tabora, mtoto Ramin Saibad, huyu ana umri wa miaka 3, kabila Mburushi, ni mwanafunzi wa shule ya Mother Care iliyopo Malabi akiwa katika darasa la awali. Aligundulika akiwa amefariki dunia baada ya kuonekana akielea juu ya maji katika kisima ambacho kipo nyumbani kwao. Ni kwamba tarehe 18 majira saa 2 usiku, mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji, na mamake alikuwa katika zoezi la kuhama, walikuwa wanatoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, hivyo walikuwa wanajishughulisha na kupanga vitu. Baada ya dakika chache alipomwangalia mtoto hakumuona sehemu alipokuwa akicheza na kutafuta kwa muda bila mafanikio. Walifika kituo cha polisi kutoa taarifa, ambapo jitihada zilifanyika za polisi pamoja na familia kuendelea kumtafuta, na ilipofika tarehe 20 mwezi wa 7 aligundulika akiwa anaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni Njige kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Chanzo cha kifo ni marehemu kucheza karibu na kisima cha maji. Mwili ulifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na madaktari na sababu ya kifo ilielezwa mbele ya familia na hakuna tatizo lolote ambalo limejitokeza. Nitoe taarifa tu kwamba hili ni tukio la ajali na kwa uchunguzi hakuna mazingira yote ya utekaji ambayo yalikuwa yamejitokeza. Hivyo zile hisia za awali zimethibitika kwamba hazina ukweli wowote, hakukuwa na mazingira ya utekaji, ni tukio la ajali ambalo limejitokeza kama wakati mwingine ambapo ajali zinaweza kujitokeza.
Rai yangu sasa kwa wananchi kutokana na tukio hili, kwanza ninatoa pole sana kwa familia, lakini pia ninavipongeza vyombo vyetu vya usalama kwa maana ya RPC na OCD, lakini pia na jeshi letu la uokoaji na zimamoto kwa namna ambavyo wamepambana na kuhakikisha kwamba sasa tumeweza kufahamu mtoto huyu, lakini tumefanikiwa kupata mwili. Matarajio yalikuwa tumpate akiwa mzima, lakini tumeupata mwili wake, na sasa imeweza kujibu maswali ya wengi kwamba mtoto huyu amepatikana lakini amefariki. Rai yangu kwa wananchi sasa na kwenye mazingira mengine, kwa sababu kama hapa tunavyoona ni kweli kisima hiki kilikuwa ndani ya uzio wa makazi haya, lakini sasa kinaonekana kilikuwa wazi. Sasa ni rai yangu kwa wakazi wote na wananchi wote katika wilaya hii ya Tabora kwamba kama wana visima kwenye maeneo yao ya makazi ni vizuri kuwa na tahadhari, kwa sababu kama tunavyoona mtoto alikuwa ni mdogo miaka 3, lakini sasa shimo hili lilikuwa wazi. Yumkini wakati anapita kwenye maeneo hayo na ilikuwa pengine ni usiku, giza, hakuona na akaweza kudumbukia, na ndio tumepata madhara haya. Kwa hiyo ni tahadhari na wito kwa wakazi wengine kuwa na tahadhari kwenye maeneo ambayo wana visima, wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari ili madhara kama haya yasiweze kujitokeza kwa wakati mwingine.